Labda unafike sehemu na nini, centers ambazo kwa mkitulia mkifika mnakutana na burudani zilikuwaje hasa? Wasanii gani walikuwa wanatamba sana kipindi hicho?
Wasanii waliokuwa wanatamba kipindi kile tulikuwa tunasikiza Msondo, Sikinde, lakini toka kuingia mkongwe Baba Dangote au vipi? Baba Dangote si unamjua Baba Dangote? Baba Dangote unamfahamu?
Dangote ndio yupi hiyo?
Unamjui Mondi baba?
Ah, Mondi.
Mondi mwenyewe master. Toka kuingia Mondi, Mbosso, nyimbo zake zimezutia mariwazo mpaka hata tanibui ya kilala mimi naendesha peke yangu. Wala sina noma.
Unadunda nazo tu.
Huku nakula moyo wangu we, nakonda kwa shida hawasiwaje.
Burudani kabisa.
Burudani
Kwa mfano kama Kongo, kwa sababu umeenda sana Uganda, wapi huko, ni wasanii gani wa Tanzania ambao wana hit sana huko, wanasikilizwa na wanawaelewa?
huko wanaohiti ni Mondi, Mbosso na huyu mwingine nani unamuita yule?
Wapi wewe?
Wabongo pia Lava Lava na mwingine yule Harmonize, hao ndio wanaohiti katika nchi hizo.
Lava Lava. Harmonize. Rayvanny yeye vipi?
Rayvanny pia ana hiti.
Mbosso yeye vipi?
Mbosso si ndio kwa sana?
Ndio kwa sana eh? Ah. Marioo yeye vipi?
Mario hao wengine bado, lakini Mbosso na Mondi mimi naona ndio wako hewani kweli katika nchi za watu.
Wale wa moto kabisa.
Wa moto, ya moto, ya moto be. Unajifanya bingwa kupenda.
Noma kabisa hilo.
Noma baba, noma.
Aliye vipi Alikiba? Maana naye kidogo
Alikiba yumo, kuna mambo yake yameongea masikitiko. Unajua kuna mziki wa kupoza ambao unaleta usingizi na kuna mziki ambao unakata usingizi.
hata usingizi una
Kuna mziki wa kuingia kitandani na kuna mziki wa kuendesha gari.
swali uko wapi hapa wenyewe?
Mziki wa Ali ukiwa nyumbani umetulia, umeuzishwa na mama watoto hivi, maana saa nyingine unaweza ukarudi chakula ulichokitaka sicho, lakini umewekewa tu. Kwa hiyo lazima usikize Alikiba. Au vipi? Ukiwa barabarani lazima umsikize nani? Diamond.
Bizo.
Hizo unacheza nazo vipi? Unasema kosa ni langu mimi, nilienda tripu za nyingi, mwenzangu anayesuka makawa yuko mtaani, mbona katulia na mkewe au vipi? Kwa hiyo ile inakuwa hainaga noma.
Navumilia.
Unavumilia tu kwa sababu maisha ni haya haya. Utasema umfuatilie, pengine wewe pia baba kazulumiwa.
Ndio ile kwamba kitanda kizai alama.
Ndio inakuwa hivyo.
Lakini inakuwaje kwenye malezi sasa? Unashafahamu bana kichuma sio changu.
Nalea mimi hata wewe Mchina nalea. Kwa sababu walea mtoto wa kambo. Alikuja na mama yake mgongoni. Utakuja kuwa mtoto aliyezaliwa tumboni tumbo lako. Huyo nalea na nikampa jina la babu vile, baba mkubwa vile vile, baba mdogo vile vile. Upande wangu kabisa, afu kukuta wampenda sana japokuwa ajua hapa li condition Mbagala hii. Mzigo mmenunuliwa Tabata huu.
Pigo hapa.
Umepigwa hapa Tabata lakini walea utafanyaje baba? Ni chako kile.
Zamani pia nilikuwa napewa story kwamba utekaji ulikuwa ni mkubwa sana. Nao siku hizi kuna usafiri, watu wanaruhusiwa kusafiri usiku, labda kutoka hapa kwenda mkoa fulani kwa mnatumia muda mrefu sana. Sasa hivi mambo yamekuwa ni mepesi kidogo.
Unasikia bwana? Sasa hivi yani tunashukuru sana Jeshi la Ulinzi wa Polisi Tanzania. Hili mimi nalipa saluti sana. Yaani nawakubali moja kwa moja.
Kazi nzuri.
Patrol zipo barabarani. Wanakula patrol vizuri. Tunaangaliwa tena unaulizwa saa nyingine unajua dereva anapoendesha ni kama mtu aliyelala. Macho yake saa yote yako mbele kama anaangalia volcano. Umeelewa? Saa nyingine pia hajashtuliwa na askari. Wewe mbona turubai lako limechanwa hili? Unajua kumbe wamenidandia hapo nyuma wamechana. Au vipi? Kwa hiyo tunashukuru sana. Tunashukuru sana amani iliyopo Bongo. Kwa kweli mimi amani iliyopo Bongo mimi nikisikia baya najua ni mpira wa baskeli. Au vipi?
Ile ukisikia Kongo
Nikisikia Kongo lazima niingie mvunguni au niingie kwenye kibini.
ishakutokea hiyo.
Ishatokea sana.
Ilikuwaje?
Ilitokea lakini sio Kongo, ilitokea Burundi. Burundi ndege zinaitwa taxi. Zile ndege za angani zinaitwa taxi.
Kule.
Vurugu ikitokea hapo ndege inakuja haraka inamwambia oya geuzeni hapo katikati pana vurugu. Sasa saa nyingine una mzigo unaona akugeuza hapa ni uzito. Unaipiga emergency, unamwambia tanibui wako inama chini tulale tu. Huko mbele ambapo kuna vurugu mpaka vurugu zao ziishe. Lakini pia nako Burundi tunashukuru sasa hivi tuko safi. Sasa hivi kilichobaki ni Kongo, ni hao M23.
Basi.
Ni watoto nadhani ni vijana wadogo tu. Ikiamua East Africa ikapiga M23 hakuonekana hata buti.
Hivi kwa hiyo unafahamu wale jamaa M23 wale Watu namna gani hasa?
Wako Goma wale.
Najua nyinyi mnasafiri mnafahamu historia. Nini wanachotaka hasa?
Wale jamaa nahisi ni wanamgambo. Tena walikuwa wako katika nchi jirani.
Wapi hapa?
Unajua hii Kongo imepakana na nchi nyingi sana. Kwa hiyo siwezi jua ni nchi gani. Rwanda, Burundi au wapi. Lakini wako katika nchi jirani na kuna anayewapa hobi ya utendaji wa mambo yale. Support. Kwa sababu huwezi pigana vita kama huna chakula wewe. Anayekuletea chakula nani? Katika hilo pango inaonekana kuna mtu maalum anayewapelekea chakula na kuwaambia endeleeni kupiga. Na sasa wananyanyasa mpaka raia wasio na hatia wa kawaida tu. Umeelewa? Yaani kunyanyasa raia wa kawaida umemuonea. Yeye katumwa kulingana na shida yake, peleka mzigo Goma. Leo hii unakwenda uwa mama na mtoto, amekuuzi nini? Hana madini, hana nini. Wewe kama unachotaka ni madini uvamie, vamia madini, vamia mgodini.
Mgodini.
Umenielewa? Sasa wale naona kama vile ni kama kijilana kilichowashika na kitaisha muda si mwingi.
Inakaribia kuisha.
Kitaisha tu muda sio mwingi.
Madereva na nyinyi mlikuwa mnapata changamoto hizo sana huko.
Wanatusimamisha. Funguruma juzi watu wamevunjiwa vioo kibao hapo. Gari za Kitanzania vunjiwa vioo, mtu aje na mkewe wa kuibia jiko la gesi, waibiwa mito, simu madereva amenunulia Tunduma. Ukiangalia simu dereva atanunua wapi wakati maileji kapunjwa kwenye ofisi? Maileji yenyewe kapunjwa. Wewe urudi Tunduma una shilingi 40,000, simu ya shilingi 80,000 utanunua? Watu wamerudi na vitochi hapa. Wengine ngoja nimpigie tajiri yangu. Kama kichwa chako kiwe kumbukumbu namba ya tajiri pia huna. Abidi urudi tu pinda mgongo bendi ya Chipolopolo itakapozimika ndio hapo hapo.
Zamani mlikuwa mnalipa kama kiasi gani nyinyi sasa mkiendesha magari kama hivyo, safari za nje hizo na nini?
Udereva wa zamani ndio ulikuwa udereva, udereva wa sasa hivi ni uderere, kwa sababu vijana wengi waliofeli shule sasa hivi wamekimbilia, wanaona kazi laini ni udereva. Lakini sio kazi laini. Kazi ya udereva ina mambo haya:
Matatu.
kufa kabisa, kuvunjika vunjika na kurudi nyumbani bila ya kitu ni jambo la kawaida.
Kivipi?
Huwezi ukaiba wakati gari na GPRS, utachochola, utapiga town trip, itakuwa kipengele, umenielewa?
Kwa kipengele.
Na ikipatikana ajali na mawili ile, maana ile ni zero, unaweza ukaila wewe dereva au umlishe taniboi, umenielewa? Au wewe na taniboi wako muondoke, ikutwe gari tu inaunguruma rr rr rr, lakini taniboi na dereva wamekufa. Ndio inakuwa hivyo.
Unacheza nazo vipi sasa issue kama hizo? Unaona kabisa kwamba hapa
Issue kama hizo sio nicheze nazo vipi? Waliokuja ziharibu ni hawa vijana new generation walioingia juzi. Taniboi kila saa himiza, baba mimi sasa hivi nishaiva, mpaka namwambia kachukue sinia basi tupakue. Au vipi? Ananiambia nishaiva kiudereva. Ushaiva kiudereva vipi wakati mimi nakuona bado? Zanga zalala zawaka zazima. Umenielewa?
huyo ndo anakuwaje yani?
Huyo Taniboi kielele nataka udereva haraka huyo. Nishawapata hao. Wenetu wengine, wakina wanangusele. Wengine sasa hivi watusalimu walivyokuja gereji watuamkia baba shikamoo. Lakini sasa hivi ya kufanya ile pita kule, ya kuona kunguru, ya kuelewi.
Kama kuelewi.
Si wajua wakishapata sana hulia mbwata. Wakishapata tu vijana wengi unakuta walia mbwata kwa sababu bado washamba hawajaona mbali. Wewe mmekufundisha gari tu ni hivyo, jenge kufundisha ndege uendeshe Imareti. Ingekuweje?
Mambo ni mengi pia kwenye kuendesha gari.
Mambo ni mengi, lakini hawa wanaotufanya hivyo ndio waliokuja kuharibu kazi yetu ya udereva. Kazi ilikuwa nzuri, dereva asaminiwa, asubuhi apitiwa na VX nyumbani. Leo hii dereva asubuhi wakodi bodaboda, madereva wengine wagongwa wengine sokota wapi. Sasa kwa nini tunaharibu udereva?
Okay, sawa. Sasa kuna ile ambalo pia nataka unisaidie pia. Burudani yenu ilikuwa ni nini hasa nyinyi kwa upande wenu nyinyi, labda mkienda kwenye kusafiri kama hivyo, nataka pumzike, labda ufike sehemu na nini, centers ambazo kwa mkitulia mkifika mnakutana na burudani zilikuwaje hasa? Wasanii gani walikuwa wanatamba sana kipindi hicho?
Wasanii waliokuwa wanatamba kipindi kile tulikuwa tunasikiza Msondo, Sikinde, lakini toka kuingia mkongwe Baba Dangote au vipi? Baba Dangote si unamjua Baba Dangote? Baba Dangote unamfahamu?
Dangote ndio yupi hiyo?
Unamjui Mondi baba?
Ah, Mondi.
Mondi mwenyewe master. Toka kuingia Mondi, Mbosso, Nyimbo zake zimetutia mariwazo mpaka hata tanibui ya kilala mimi naendesha peke yangu.
Acha.
Wala sina noma.
Unadunda nazo tu.
Huku nakula moyo wangu we, nakonda kwa shida hawasiwaje.
Burudani kabisa.
Burudani
Kwa mfano kama Kongo, kwa sababu umeenda sana Uganda, wapi huko, ni wasanii gani wa Tanzania ambao wana hit sana huko, wanasikilizwa na wanawaelewa?
huko wanaohiti ni Mondi, Mbosso na huyu mwingine nani unamuita yule?
Wapi wewe?
Wabongo pia Lava Lava na mwingine yule Harmonize, hao ndio wanaohiti katika nchi hizo.
Lava Lava. Na Harmonize. Rayvanny yeye vipi?
Rayvanny pia ana hiti.
Mbosso yeye vipi?
Mbosso si ndio kwa sana?
Ndio kwa sana eh? Ah. Mario yeye vipi?
Mario hao wengine bado, lakini Mbosso na Mondi mimi naona ndio wako hewani kweli katika nchi za watu.
Wale wa moto kabisa.
Wa moto ya moto, ya moto be. Unajifanya bingwa kupenda.
Noma kabisa hilo.
Noma baba, noma.
Ali yeye vipi Alikiba? Maana naye kidogo yeye vipi?
Alikiba yumo, kuna mambo yake yameongea masikitiko. Unajua kuna mziki wa kupoza ambao unaleta usingizi na kuna mziki ambao unakata usingizi.
Hata usingizi una
Kuna mziki wa kuingia kitandani na kuna mziki wa kuendesha gari.
swali uko wapi hapa wenyewe?
Mziki wa Ali ukiwa nyumbani umetulia, umeuzishwa na mama watoto hivi, maana saa nyingine unaweza ukarudi chakula ulichokitaka sicho, lakini umewekewa tu.
Umetulia.
Kwa hiyo lazima usikize Alikiba. Au vipi? Ukiwa barabarani lazima umsikize nani? Diamond, Mondi, na nikiwa kwenye sehemu ya klabu nimetulia na wenzangu lazima nimsikize Mbosso.
Mbosso. Noma sana.
Inauma sana.
Kwa sasa hivi msanii gani anakuvutia sana kwenye maisha yako?
Sasa hivi mimi nanivutia sana Diamond na Mbosso. Hao ndio nimeweka kipaumbele sana.
Noma kabisa.
Noma kabisa.
Uwezo.
Na shemeji yetu Zuchu. Shemeji yetu noma, noma mwanangu. Imenifurahisha sana. Ndio maana hata hoho tukaona tuite tu Zuchu. Maana uwezo hatuna. Lakini kwa uzuri wa ile gari au vipi na utulivu wake tukaona tuite Zuchu.
Sasa hivi kwenye magari umesema bado unaendelea au sasa hivi umeshatoka?
Nimeona nijipumzishe niingie kwa sababu kumbe kazi ya sanaa yani inatakiwa ubadilishe nguo, inatakiwa ulale kwenye AC, inatakiwa akili yako itulie. Sasa kwenye gari si ilikuwa kama tunaenda mochwale. Kulali kwenye AC, akili haitulii, nguo ubadili kila siku, shati kama kitambaa cha kusheni, yani umekuwa kiangayanga kama vile umesomewa albadili. Wewe unakuta kwamba sasa hivi naona kama ubongo wangu unatulia.
Mwanzo kwa noma eh?
Zama ilikuwa noma, noma baba. Madereva wengine utakuta usiku wachukua jogging kumbe kibini na kunguni. Amkuta mtu ajidai nachukua mazoezi bwana. Migongo imechoka. Mbona ulali mapema babu saa 8 hii, kumbe kibini ndani na tanapa.
Tanapa. Tanapa ndo nakuwa kina nani hasa?
Kunguni.
Kongoni.
Yaani ukilala kama cheza kaleti. Wewe usiogope kupigwa, yaani katika watu wote usiogopa kupigwa na tanapa. Wakikuta tena manati wale. Ndege utamla mbichi, nyama utaila mpaka kwato.
Wale noma sana.
Wale noma. Wale noma baba. Yaani ukutane na simba mtaelewana. Japokuwa haongei.
Madereva sasa hivi wanafeli wapi?
Madereva sasa hivi wanafeli kwa kuona raha gari. Akipanda ngazi tatu zile ajiona da. Mileage yake ambayo 800,000 kwenda Kongo, wasikia mimi mzee nipe hiyo hiyo. Kwa sababu nyumbani hana mke, hajaacha hata spare tairi.
Wataka yote.
Ataka ile ile yoyote ile. Ndio pale unapotumba maandazi njiani. Blaza naomba maandazi. Hafu sio madereva, ni maderere. Na hapa miaka miwili tu utasikia kachochola huko kasinzia.
Potea.
Kapotea njia. Sio madereva.
Nasikia nyinyi mnapigana juju sana nyinyi.
Kulogana ni moyo wako. Kama huna fani utamloga mwenzako. Lakini ukiwa una fani ndani ya kichwa utasema mimi silogi mtu, mimi najiongeza kifani naenda mbele.
Uoshe kupigwa wewe ukasema unaingia kwenye sukani pale upaoneoni mbele.
Inatokea hiyo. Wabaya mafomeni. Fomeni mimi nimepewa mileage bado na yeye hajaniambia nitie basi hata 10,000. Tie hata 10,000 baba. Na mimi nikuombee heri. Basi fomeni wajidai sharifu, waniombea heri ya wapi? Mama yangu kaniombea heri, baba kaniombea heri. Fomeni pia unasimamia kampuni na nimekwambia kwamba mwambie bosi anifungie mipira ya Michelin, lakini hukumwambia bado wenyewe niomba posho, niomba posho ya nini? Na ndio wakuda hao wanaitwa chawa, mafomen.
Okay.
Hajui lolote lakini akwambia hiyo gari haivuti kushoto. Je, mipira ikiliwa? Wewe fomen dereva, wajueje tabu za kiudereva?
Una mpango sasa hivi kuingia kwenye comedian?
Kuna nini kuchekesha na nini?
Mdhamini wangu ambaye amenipokea da, nashukuru sana kwa kupokewa kwa sherehe.
Mpe sharati nani huyo?
Kwa sherehe.
Au tumwache.
Tumwache tu.
Ila tunapanga tuje tumtafute siku moja.
Mimi siku moja mtamtafuta. Huyo ndiye amenipa begi zima la kubadili na badili ya sasa hivi kutwa mara tatu, naoga kwenye bomba la mvua, sio ile ya kopo tena na choo passport size, maana nilikuwa naonekana kipande hichi iko nje, kipande hichi iko ndani. Kwa hiyo nikiinuka na kopo wachuchumaa, umekuwa kama piga kachura.
Sasa hivi show unataka bei gani hasa mtu akikutafuta hivi?
Mi kwa show yoyote ni maelewano tu. Yaani kwa kutangaza nishatangaza makampuni mengi. Umenielewa, na bado nataka makampuni yazidi kuongezeka. Au akina Superdol naona kawa chelewa. Wakina Bin Sulumu Traders naona kawa nachelewa.
Wasogee malizane kabisa. Neno lako la mwisho kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi. Neno lako la mwisho kwa Tanzania ambao wanakutazama sasa hivi.
Neno langu la mwisho nasema hizi kazi zinataka busara na taazima na utulivu. Madereva sasa hivi wengi walioingia si madereva, ni maderere. Dereva wakuta analala kwa sababu ya relay. Wakati relay ni kitu cha kubadilisha wewe mwenyewe, lakini pia anaweza akakiitia fundi.
Familia yako wapi familia yako?
Familia yangu mimi iko Tanga, wilaya Muheza, tarafa ya Songa, kata ya Bwembwera, kijiji Panga Mlima. Mimi na watoto wawili, Pilipili na Ndimu, hao barabarani hatuwataji.
Watoto wangapi hivi? Baba wao wataki.
Watakuja wenyewe baada ya kwenye msiba, akisikia babako amekufa kwa sababu mama kataka nimkomboe, mimi nimeshindwa. Watakuja wenyewe. Japokuwa tuko sura copyright.
Zungumza la mwisho na watu wako wanakutazama sasa hivi. Gana nao.
Bana, nawashukuru.
Shika mic gana.
Na nawaomba wadhamini wangu kama mwajitokeza mjitokeze, umenielewa, kwa namba zangu 0715 30 99 38.
Sasa nataka tufanye kitu kimoja. Bana, hebu agana na watazamaji wa Bongo Plus, ambia na mtazamaji wa Bongo Plus TV, asante kwa kutazama.
Mtazamaji wa Bongo Plus TV, asante kwa kunitazama. Mkongwe, umenielewa, na niko barabarani muda mwingi. Umenipata bwana. Ukitaka mambo ya njia nitakueleza, ukitaka sanaa utaikuta hapa kwangu. Sijui umenielewa?
Vyote.
Wala vyote sina noma.
Wote upo.
Ukitaka ufundi kama gari imezima kwenye mataa pia niite, lakini niambie njoo na spana kwa safari hii, au unasemaje mkongwe? Ukitaka kupigiwa rangi gari tuirudishe modeli mpya ile, yani modeli ya zamani tunaitoa, tunarudisha modeli mpya, iwe Subaru, iwe Crown, iwe Spacio, umenielewa bwana? Tunarudisha modeli mpya. Mark X tuleteeni, tuko na gereji yetu wenyewe tunatengeneza. Ukija utatuulizia Tandale kwa namba hizi, sisi tutakutengenezea gari na utaisahau wewe.
Ni wapi hapo?
Tuko Tandale.